Furahi kukuona.
Narudia tena, mi Mtanzania.
Eh.
Lazima nimuulize swali kwa swali. Unaitwa Zari?
Yeah, naitwa Zari, Zarina.
Zari ni nickname, Zari ni jina uliopewa na baba na mama, Zari ni jina ambalo la kazi yako.
Zari ni kama nickname, lakini Zari pia mi naitwa Zarina.
Yaani Zarina ile ambayo umepewa na baba na mama.
Zarina Mhake.
Hata yule nesi anaitwa Zarina Hassan.
Na maana nikataka kujua.
Hebu Sadi weka huku kwanza, kuna kitu nataka nikipime.
Kwa hiyo Zari ni jina lako ambalo umelikatisha kidogo.
Niliweka hapa.
Nimelikatisha tu kidogo. Yangu ni Zarina. OG ni Zarina.
Okay, OG ni Zarina. Sasa mi naomba niseme Zarina, alafu nikuita Zari.
Abe.
Mwite Zari bwana.
Zari, Zari. Ni kitu gani kilikupa msukumo kuwa content creator?
Mi kwa sababu ya jamii ambayo inanizunguka. I think akina brother yangu. Yaani mimi nimelelewa na ma content creator. Akina Uncle Zara. Yaani ndio watu ambao, yaani ni jamii yangu ambao wamenizunguka, ni my brother yangu.
Okay.
Kwa hiyo nimejikuta nakuwa huko na yaani ndio jamii ambayo nakutana nayo.
Ukisema wamekulea toka huko mdogo ama wamekulea una ukubwa wako unawaangalia wanaofanya, hebu naomba utupe hiyo tofauti.
Actually mimi kwanza ni msanii kabisa, naimba Bongo Flava.
Okay.
Lakini katika safari yangu ya harakati za kupambania career yangu ndo nikakutana na ndugu zangu ambao ni ma content creator au ni ma comedian, ndo wakanipokea kule. Wakanilea kule. Wakaniambia njoo, mbona una kipaji huku na huku? Unaweza ukafanya hivi, unaweza pia ukafanya hivi. Na kweli nakumbuka clip ya kwanza mimi ya kwanza kushoot ya comedian nilishoot na kakangu Uncle Zara. Ilikuwa ni moja hiyo na ndio ilikuwa ya kwanza, ndio ilinifungulia milango nikaanza kuendelea kufanya. Japokuwa na push muziki wangu na pia nafanya pia content creator.
Ni jambo gani ulilifanya huzunisha na likaweza kukufurahisha, lakini hatimaye ukikaa mpaka leo unasema mizari hapana, yani unajutia?
Yaani jambo ambalo ninalijutia kwenye maisha yangu.
Unalijutia na likufurahisha wakati mwingine naweza nikasema, wakati mwingine yani hivyo yani. Unaweza ukasema, hujai kuona mtu umefanya jambo alafu baadaye kama jambo likakuchekesha alafu kuna jambo likakuhuzunisha.
Lipo.
Hebu niambie lipi
Jambo ambalo ni
Endelea Zarina.
okay. Jambo ambalo lilinifanya linihuzunishe sana na ambapo mpaka leo nikaa nasema hiki kitu ni kufanya maamuzi ya kuondoka nyumbani.
maamuzi ya kuondoka nyumbani? Ilikuwaje ukaondoka nyumbani?
Kwa sababu mimi napenda sana sana. Na sisi kwetu kwanza sisi ni watu ambao wana dini sana. Hawaamini kwenye sanaa. Afu unajua familia zetu za kimaskini, ukiona mtoto anakuambia mami naimba, mami napenda kuigiza, anambia wewe uigizi nini? Wewe bibi yako tu kaishia pale, wewe utaweza kufika kule. Umeona? Kwa hiyo hivyo ni mtu ambaye nilikuwa nakutana na changamoto nyingi nyumbani nilitoka, sio haba, yani sio kwamba tuna maisha kivile, lakini alhamdulillah kula nyumbani, kulala nyumbani, lakini unajua
Usema alhamdulillah mnakula mara tatu, mnakula mara moja.
mara mbili it is okay kipatikana, yani hivyo.
Lakini weka specific, mlo wa nyumbani kwenu wa kamba, mlo wa nyumbani kwenu kamba mbili, mlo wa nyumbani kwenu wa kamba tatu za kuanika nguo.
Migomba.
Jamani. Mbili tuseme, ikipatikana ya tatu, yani so, yani tuseme sio kwamba
Sio tatu lakini ikipatikana mbili alhamdulillah.
alhamdulillah.
Lakini hasa mlo wa kamba moja. Haya, tuache huko.
Maelezo yake inaonekana ni mbili.
Sasa turudi. Ndio hicho nilikuwa nataka nikijue, ni swali nilokuuliza, kilichokuhuzunisha ukaondoka nyumbani. Uliondokaje nyumbani?
Niliondoka vibaya sana.
Uliondokaje? Hebu niambie. Usilie bwana.
Siwezi.
Usilie, usilie, pole.
Asante.
Uliondokaje? Pole.
Mimi bwana, mimi nilikuwa napenda sana toka nikiwa mtoto. Alafu mimi ni mtu wa visiwani. Kwa sisi kwetu kule, yani tuseme kama mtu ukishamaliza shule tu labda hujapata matokeo mazuri, unakuwa ni mtoto wa mtaani.
Mtaani.
Of course. Kwa katika utaani mimi, yani kule kiufupi, yani nikajikuta napenda sana career. Napenda sana ndoto zangu. Kwa hiyo nikajikuta napambania vitu vyangu ambavyo mamangu yeye au familia yangu havitaki hivyo vitu. Lakini mimi binafsi nilikuwa najipa moyo kwamba hivi vitu naviweza. Mimi napenda sanaa.
Yaani ndo maisha yangu kwa sanaa. Mimi nataka kwenda huko.
Yaani kama umeamua hivyo.
Na kipindi hicho wazazi wangu hawaamini kwenye masuala ya sanaa, unajua. Hususan ukute familia ambayo ina dini sana. Yaani hawezi kukuamini kwamba wewe tukikuamini kwenda sehemu fulani unaweza kupotea, unaweza kuvaa uchi na vitu kama hivyo, afu ukiangalia familia yetu inakuwa ina dini. Sio, umenielewa? Na nilivyokuja kujipotezaga zaidi nikaja kujiingizaga kwenye mahusiano ambayo pia hata ndugu yangu, familia yangu haikuwa inawafikiana na ile mahusiano yangu. Kwa hiyo nikajikuta kule ndo napotea zaidi, alafu nikajikuta nakosa msaada. Yaani ushaikuona kwamba familia washakuonya kwamba yule sio mtu sahihi. Alafu wewe ukamwendea yule mtu, baadaye likakukuta la kukukuta. Pale likakukuta la kukukuta, kurudi nyumbani uwezi, kuendelea kukaa pale uwezi, unachoangalia wapi? Ni mbele.
Ngoja sasa hapo nijue. Ulipoonywa kwanza uliondoka nyumbani. Ulipoondoka nyumbani ulienda kuishi wapi? Na uliyempata ambaye kwanza uliambiwa sio, alikuwa ni mwanaume wa aina gani na kitu gani kilikupata?
Ni mkaka mzuri tu, alikuwa ni mwalimu by the way, na sitaki kumtaja jina wala kumuongelea kwa sababu tulikuwa tuna historia kubwa. Na nilianza naye mahusiano naye muda mrefu. Na yani nilikuwa kipindi mimi niko na mahusiano naye naishi nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa katika mahusiano hivyo na hivi. Na katika mahusiano yake mimi ndugu zangu walikuwa hawamwafiki yule mtu. Kutokana na mazingira fulani kidogo naweka private, ila alikuwa hawamkubali kitu kama hicho. Na walinionya kutokana na unajua wazazi wana jicho la kuona mbali.
Wana jicho la tatu.
Kwa hiyo mtu anaweza akaona kabisa hiki kitu sio sahihi mwanangu anakiendea, akakuonya. Mtoto akakataa, akamwambia mwache. Mtoto sikalilia wembe, mwache umkate.
Kwa hiyo wembe ukakukata.
Ukanikata vizuri sana.
Baada ya kukukata ulikimbia nyumbani kwenda kufungwa kitambaa ama kuoshwa maji ama ulifanyaje?
Nitakimbiliaje nyumbani wakati nishaharibu?
Baada hapo ulielekea wapi?
Nilikuja kupambania kari yangu.
Ukaja Dar. Dar ulifika kwa nani?
Kiukweli mimi nilifikia, tuseme historia yangu mpaka nafika hapa leo ni Mungu tu. Kwa sababu mimi silaumu familia yangu, silaumu yoyote, ila na namshukuru Mungu pia kwa sababu nilikuwa ni mwanamke mjasiri. Mimi nakumbuka nilitokaga pale nilikuwa na 120,000. Yes, nilitoka pale nilikuwa na 120,000. 120,000 nilimpigia rafiki yangu mmoja. Nikamuelekeza kuna moja mbili tatu hivi nitafutie kazi. Akanitafutia kazi ya kiwandani, I think ilikuwa kazi yangu ya kwanza. Aliponitafuta nimefika pale 120,000, nikamwambia nitafutie chumba ambacho naweza nikapata kwa 30,000 nikalipata miezi mitatu. Hata kama nitalala chini ni sawa, kwa sababu mimi tayari nishafanyaga ujeuri nyumbani wa kutoka nyumbani kwenda kwa mtu kukaa naye hivi na hivi na hivi, afu tena leo nirudi nyumbani itakuwa ni fezea. Bora nirudi nikupambania kari yangu. Hapo nimetoka na kari yangu na nyumbani wanaijua. Kwa ndo rafiki yangu yule akaja akanitafutia chumba da. Ilikuwa I think nilifikia Kisemvule pale. Akanitafutia chumba nikalipia kodi, kwa sababu rafiki yangu alikuwa anaishi na mtu wake, nisingeweza kufikia kwake yeye. Kwa nikalipia kodi ya miezi mitatu, nikawa nalala chini, yani chini ambapo unapajua wewe kabisa pale. Na ni mimi na asili ya asma ya pumu. Kwa hiyo yani kana nipiga baridi la chini. Nimelala karibia hata miezi miwili I think, sababu nilisota sana mpaka kupata kazi pale. Karibia mwezi mzima sijapata kazi, mwezi wa pili.
Na ulikuwa unatafuta kazi gani na ulipopata ulipata kazi gani?
Mimi nilikuwa natafuta kazi yote ambayo naweza nikapata kujishikisha, kwa sababu nipo ni Dar es Salaam, mimi mtoto wa kike siwezi nikaishi vipi. Kwa hiyo nikawa nimepata kazi ya kiwandani. Nikawa ndo kazi yangu ya kwanza nafanya pale, lakini kifika kule kiwandani mimi nilikuwa nikikaa mtu naimba, yani mpaka watu wakaniambia huyu msanii wa mchongo. Kwa nikikaa nilikuwa naimba hivi na mimi hivi, mimi napenda kuigiza hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hivyo. Baada yake nakumbuka baada hapo sasa, kwa sababu ilikuwa Kisemvule, ndo kuna mkaka mmoja alinicheki, alikuwa ni producer I think. Alikuwa anaitwa producer Stani. Akaniambia kwamba kuna watu wanataka mtu wa kuigiza, ilikuwa nahisi kwenye tamthilia ya Penzi la Mama Mkwe. By director Gozi. Kwa anataka wasanii, nimtuma picha yako kama atakupenda atakuita kweli. Na kweli akaniita. Alivyoniita na ilifanyaga vizuri sana kwa kipindi kile. Na mimi nikasema hapa hapa ndo wakati wa kuonyesha kipaji changu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimehustle muda mrefu kupata nafasi. Kwa hiyo nafasi ambayo nimeipata sitakaa kuitania. Kwa hiyo nilipopewa nafasi nilifanya kama sitofanya tena, ndo pale kipaji changu kikaanza kuonekana kwa watu, kaka zangu, my brother, nikakutana na kaka yangu Chei na vitu kama hivyo pale. Ndo nikawa nimejikuta nalelewa katika mlolongo wa
Mara nyingi watoto wa kike wakihitaji sehemu mbili, kwenye kuigiza ama kwenye muziki ama kuwa kama ilivyokuwa content creator, mara nyingi sana takiwa. Kwako wewe hii imekaaje? Na unaweza ukatupa wazi kabisa nani na nani alikusababisha hivi na hivi na ukajutia hata kuwa naye kimwili?
Changamoto hizo zipo.
Zipo sana na zinaumiza kiukweli, zinarudisha nyuma. Mimi nishaikuwa na changamoto, nishaenda kufanya kazi kwa producer. Producer nimempa hadi hela na kumpa, lakini kaniambia mimi hii ngoma hii na mhifadhi siwezi kumtaja kwa sababu ni producer mkubwa.
Mtaje tu. Ikawaje?
Kwa hivyo
He, au mtaji?
Yaani alifanyaje ikawaje ulivyompa hela?
Nimempa hela na bado akaniambia mimi nyimbo siwezi nikaitoa mpaka tuende kulala.
Aya.
Ukamkubalia?
Hapana, sikumkubalia. Hiyo ndio kitu ilinikata sana.
Kumbe ya Mungu huwa yapo eh.
Yaani kwa kipindi kile, kwa sababu nilikuwa sina hela, nilikuwa sijulikani na yoyote. Hiyo ndio ilinifanya mimi ni focus sana kwenye masuala yangu ya uigizaji.
Okay.
Okay, ukarudi nyuma.
Sasa nikuulize swali. Hukumkubalia kwa sababu hukumpenda? Hukumkubalia kwa sababu ya misingi yako na misimamo yako? Hukumkubalia kwa sababu unaona tayari mimi nishakupa pesa?
Kwa sababu nilikuwa nishampa pesa alafu nilikuwa sijampenda, nilikuwa sina hisia naye. Siwezi,
Ina maana kama ungekuwa na hisia naye ungemkubalia.
it is okay kwa sababu kama mtu unampenda, lakini ile sikumpenda, sikuwa na hisia naye. Alafu mimi nilimchukulia kama producer. Nilienda pale kwa ajili ya kufanya kazi.
Okay.
Nilikuwa mimi nimeenda, nilikuwa niko serious zaidi na kazi.
Nenda kupiga kazi.
Na kweli ulikuwa mtu wa kazi.
Hiyo tumerudi kwenye muziki. Lakini tukirudi kwenye uigizaji, labda ni kitu gani pia ulikipitia na
Kukatishwa tamaa.
nani ambaye alikukatisha tamaa?
Wengi.
Kama mfano wanawake kwa wanaume walikukatisha tamaa, walikuambiaje?
Mimi nishawahi kuuliwa kwenye tamthilia fulani ambayo ni
Uliuliwa kama mie? Ehe.
nishawahi kuuliwa kwenye tamthilia fulani.
Ulishawahi? Uliuliwa kwa sababu gani?
Kwa sababu tu zisizoeleweka, zisizokuwa na msingi. Ikatokea tu nikauliwa, nikakatishwa tamaa. Yaani ile kitu, afu kipindi hicho nilikuwa nimeshoot kwa moyo sana ile tamthilia, nilipokea kwa moyo sana. So mimi napenda sanaa. Mimi napenda sana sanaa. Yaani mimi ukiniweka kwenye kamera tu nabadilika na kuwa mtu mwingine kabisa. Yaani mpaka unanishangaa au vipi? Kwa hiyo ikaja ikatokea tu mtu akaniua bila sababu za msingi. Yaani
Sini unazopewa ni sini gani?
asilimia kubwa mimi sini ninazopewa ni za kuchamba sana.
Sasa tuchambane mimi na wewe. Wewe unapewa sini za kuchambana? Tuchambane afu tunataka tuite pesa.
Chambaneni mpaka na dakika ngapi?
50.
50.
Twende. Kipengele gani?
Kwa hiyo unautaka au?
Kina miwe?
Unaweza?
We mchambe,
Wewe.
Ngoja mimi
mchambe.
Wewe.
nimemkumbuka Zai. Naomba leo sasa tuangalie Matola Zai na la.
Wewe. Wewe. Wewe huu moto mwingine bibi, kaa kwa kutulia bibi.
Naombeni mchambane. Sadi iweka hapa na hapa.
Kaa kwa ngoja kwanza, huu moto mwingine bibi, kaa kwa kutulia, usiniletee kope kama lenye msisimizi.
Mimi siongee na mshangazi.
Wewe unaongea na nani?
Wewe ukijiangalia mimi na wewe tunaendana?
Hasa wewe. Kwa hivyo wewe unajiona kabisa kwamba hapa mjini basi wewe ndio top in town. Bibi ukija na jembe hapo utalima lami. Wewe nini?
Wewe unanionaje?
Mie nakuona kipereto tu.
Unanichukuliaje? Muone unavyojimaliza. Sura kama muuza ukwaju.
Mie nauza ukwaju. Mie na wewe ukiangalia pua zimekusimama kama tundu za wadudu.
Ha, hizo mvi. Kama pukupuku za mavi.
Mvi.
Wewe jiangalie, kaa kwa kutulia hapa mjini utaacha ndala dada.
Niache ndala mie, uache ndala wewe. Wewe mimi sina kuzaa huku na chuma matembele.
Utaacha umewahi tu yaani umewahi tu kuja duniani. Ungechelewa kidogo ningekuzamia.
Usiwe na haraka kama unakogea nje bwana.
Tena mtoto uliyomzaa mkubwa ukimwona njiani mkubwa mwenzio.
Ala.
Kwa hujui?
Unajitia mapana kanzu kila bega napita inaingia, nitakufunga kaa pipi.
Ha! Kula chuma hicho.
Utajijua.
Clock it.
Lako bibi kama si lako la jirani yako eh.
Anaweza.
Kula chuma hicho.
Anaweza, mimi nimempenda.
Maskani ya michongo, fursa na makao makuu ya nchi. 89.7 Bongo FM Dodoma. Dodoma.
Ko kubwa mpaka leo hii ikakutambulisha mjini ni ipi, na unaweza ukaifurahia kwa namna moja ama nyingine, na ukamwambia msikilizaji kwamba na aweze kutembelea kwenye mitandao yako ya kijamii akapate kuiona kazi yako katika hayo yote tuliweza kuzungumza.
Content creator.
Okay.
Comedian. Ndio ambao amenitambulisha mpaka hapa nimefika leo hii, imenikutanisha na watu wengi, imeniongezea followers, imenipa heshima, muda mwingine napata madili ya kazi na vitu kama hivyo.
Naweza kutuchekesha kidogo? Mimi natamani kucheka.
Chekesha naweza vizuri tu.
Naweza? Hebu nichekeshe nicheke.
Mungu wangu. Kwa hapo tunaenda kwenye stand up comedy sasa.
Tamani kwamba kuchekesha, unachekeshaga?
Sasa unachekesha.
Nachekesha ndio.
Unachekesha nini?
Hata tuchekeshe siku nyingine.
Au mwenyewe kashacheka tayari.
Asante. Nishacheka sasa Zarina.
Abe.
Zari, uliondoka nyumbani kwa kutokuaga. Na wewe ni mtoto wa kike.
Na kadiri siku zinavyozidi kwenda, unapoona wenzako wanaposti mama, anaposti baba, anajidai na mama yake, mama yake anampigia simu, anafurahi. Vipi sasa baada ya kupata ile ndoto yako ulikuwa unahitaji na bado unaendelea kupata ndoto yako, mawasiliano ya wazazi pande zote mbili? Baba si uko naye? Maana umemtaja sana mama. Baba yuko?
Naomba nibaki kwanza na kwenye mama kwanza hapo hapo.
Hapana, tunataka tujue umetaja wazazi, umetaja neno wazazi. Wazazi ni baba na mama. Baba yuko wapi, mama yuko wapi?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimelelewa sana na mama.
Babako yuko wapi?
Walitengana ama walitengana, aliwatelekeza ama amefariki, yote.
Unaweza kutoa elimu pia hapa kwa anayekusikiliza.
Unaweza kutoa elimu.
Baba amefariki?
Hamna, ila mimi kuna situation fulani sijui siwezi nikaielezea, lakini naweza napo kidogo experience, maana naweza nikanyamaza kimya msipate maana. Na pia nataka iwe kama fundisho kwa watu wengine. Mimi nimelelewa na baba ambaye naweza nikasema ni kama mimi nilimchukulia kama mzee wangu. Ila ilikujaga kunikata siku moja na nilikuwa naamini vile kwa sababu watu wengine pembeni walikuwa wananiambia huyu sio babako. Sio babako, lakini mimi nilikuwa naamini kwamba huyu ni mzee wangu.
Kwa sababu mama hakuwahi kukutamkia.
Hakuwahi, na nikimfuata mama hivi, mama babangu mimi nani, babako yule pale. Siku ilitokea tuko pwani, sababu ni mtu wa pwani visiwani. Baba amerudi, alirudi na samaki nakumbuka nilitoka mbio nikawa namkimbilia baba baba baba, nikaenda kumpokea. Baba alikuwa na rafiki yake mwenzie pale pembeni. Wakati naenda kumpokea kumkumbatia, rafiki yake akasema, akamwita yule baba. Kumbe mzee una mtoto, kumbe una mtoto mkubwa hivi. Baba akanikataa pale pale, hapana, huyu sio mwanangu.
Masikini.
Huyu sio mwanangu. Nikabidi nisimame nimkazie macho hivi. What, sio mwanae? Alivyoona nimemkazia, yule wa pembeni akajibu, mwenyewe nataka kushangaa uwe na mtoto mzuri kiasi hichi. Yule alivyosema vile, alivyosema vile akasema, lakini ni mwanangu wa sheria. Lakini mwanangu wa sheria. Yaani nilipokea zile samaki ila yani nilikufa moyo.
Ulikuwa na umri gani?
Nakumbuka kama nilikuwa na miaka 10, 12.
Masikini.
Nilikufa moyo, nikajua kabisa kwamba huyu sio
Sio baba. Lakini mama aliweza kutunza siri ila baba mwenyewe alishindwa kutunza siri.
Yaani ilinikata sana kwa sababu pale hata na huyo baba ambaye naongelea alikuwa tayari ashaachana na mama, lakini alikuwa anakuja pale kwa sababu kulikuwa kuna watoto wengine ambao ni wanae. Kwa alikuwa anakuja pale analeta mboga nini na vitu kama hivyo, na mimi nilikuwa nampokea kama mzee wangu. Kwa hiyo tangia hapo ile confidence kwamba kusimama mbele za watu, kusema 1 2 3 hivi na hivi, ilikuwa imenikata. Na ukiangalia mimi toka nakuwa mkuta mama ndo everything, kila kitu. Kila kitu ni mama.
Na baada hapo hujawahi kumuuliza mama baba yangu ni yupi?
Mama hajawahi hata siku moja kuniambia. Kila nikimuuliza hajawahi kuniambia. Sema bibi yangu nilisha kumpataga marehemu. Allahumma fillah rahma askana fi janna.
Amin.
Nilimfuataga nikamuuliza, bibi, mimi kwani nini maana mtoto wa sheria? Bibi yangu akanitafsiria Kiislamu. Akaniambia kwamba mtoto wa sheria ni mtoto ambaye amezaliwa, kwa mfano mamako ameolewa, akaachika hajapata ndoa, akiolewa, akizaa, akipata mimba hapo kabla hata mwaka hujaisha, huyo mtoto anarudishwa kule. Kwa pale nikajua mimi ni nani anibaki kwenye nafasi gani.
La sasa vipi mawasiliano wewe na mama sasa? Kwa sasa hivi.
Alhamdulillah. Mamangu, mama ujue hata ikiwaje hawezi akamtupa mtoto. Watakudharau watu wengine, japokuwa nilipata madharau kwa ndugu jamaa hivyo na marafiki. Lakini mama always anabaki kuwa mama.
Ni kweli.
Na ninampenda sana. Kwa sababu ni mtu ambaye nakuwa namkuta mama yangu, sio mtoto watoto wasingomaza. Namkuta mama yangu ana hustle, anauza hoteli, anapika chapati, anapika chai, anatulea. Kwa hiyo natamani siku moja nije nitimize ndoto zangu, nifanikiwe, nije kumtunza mama yangu.
Amina.
Usilie.
Unaniumiza na mimi.
Usilie.
Ni mwepesi sana kulia.
Pole. Pole. Lakini vipi sasa hivi kazi unafanya unapata pesa?
Alhamdulillah. Pata umaarufu. Pesa zinaingia japokuwa sio nyingi.
Lakini unaweza kukidhi.
Naweza kukidhi, naweza kulipa kodi, naweza kujilisha. Ni hatua kubwa sana kwa sababu nilianza nikiwa nalala chini. I know mimi ni mtoto wa kike afu ni Dar es Salaam.
Naongea story ya kweli ambayo ya maisha yangu. Nimepitia vitu vingi. Mimi nimelala chini mpaka marafiki zangu muda mwingine ananiambia, huyu kwake analala kwenye ulimi. Naambia mimi na ndoto za kununua godoro la inchi 12 kipindi hicho, naambia mimi na ndoto za kununua godoro la inchi 12, rafiki zangu wananicheka. Hata mkeka tu hana, anasema na ndoto za kununua godoro la inchi 12, lakini siku nilikuja kununua godoro watu wote walinikasirikia. Na nilinunua kweli godoro la inchi 12. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikisema nataka kufika sehemu fulani na aso nafika.
Unafika.
Sasa hivi una umri gani? Una umri gani?
Miaka 20.
Miaka 20. Na wakati umelala chini ulikuwa na umri gani?
I think ni kama mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana.
Lakini sasa hivi mwenyewe unaweza kujimudu, kula, kufanyaje, kumtumia mama pesa.
Yes, namjali sana.
Na wewe ni wangapi kwenye familia?
Mimi ni watano.
Ni watano.
Kwa mama.
Okay. Ndugu zako wenyewe wanawachukii maisha ambayo unaishi?
Kwa sababu ndugu zangu mimi asilimia kubwa wamesoma. Mwanzo ilikuwa ngumu sana kunikubali. Na ilikuwa watu ambao wanapingana sana na mimi.
Okay.
Kwa sababu ya sanaa na wao wamesoma. Lakini sasa hivi wamekuja wamepata elimu. Nahisi kutokana na vitu vyangu nakutana navyo sana mitandaoni. Kwa hiyo unajua ukishaanza kuona matunda, yani ni ngumu sana kukufuatilia au kukuchukia kwa sababu ni mtu ambaye kama ni mtu ambaye nilitelekezwa, alafu nikaja nikavubuka vup, wakanikuta niko mtandaoni na maisha na yani mimi ni mtu ambaye kama nilitupwa vipi, alafu nikaja kusimama mimi mwenyewe. Kwa hiyo katika maisha yangu hakuna kitu ambacho nakiogopa. Na sitakuja kutamani kukufikia kama kushuka, kwa sababu najua njia ambazo nilizopambana mpaka nikafika hapa.
Sasa tumezungumza vitu vingi, lakini kati umeyazungumza, kuna kitu gani kilishai kukufurahisha sana na kuna kitu gani kishai kukuliza sana, achilia haya yote ulianza kuyasimulia? Yaani unasema kabisa kwamba sitakuja kukisahau.
Kitu ambacho kilishawahi kunifurahisha sana ni kutimiza ndoto. Kufika, yani kufika sehemu, kufika hapa nilipofika.
Kufika hapo ulipofika.
Hiki ni kitu ambacho kinanipa furaha sana kwa sababu ilikuwa ni moja ya ndoto zangu. Hata kuwa hapa leo hii naongea na wewe dada. Wewe nilikuwa nakusikia kwenye redio tu. Ilikuwa ni moja ya ndoto zangu siku moja niende kwenye media, siku moja watu wafahamu historia yangu, siku moja watu wanijue mimi ni nani. Ni bonge la hatua kwangu.
Sawa sawa.
Yaani japokuwa ni easy sana, lakini ni hatua kubwa sana ambayo ukiwa ni mtu ambaye mwenye ndoto na malengo, hii ni moja ya safari yako kubwa sana.
Kabisa. Na kitu gani ambacho pia kilikuumiza sana? Yaani kiukweli ukikaa unaweza ukalia asubuhi, ukalia mchana, ukikumbuka tu.
Kutengwa.
Na nani?
Familia. Kutengwa, kukataliwa ni kubaya sana. Ilifika stage mimi nilikuwa mimi. Yaani hapakuwa na mtu. Ilikuwa mimi, Mungu na juhudi zangu. Ilifika stage nilikuwa naona kiza. Hii ni kitu ambacho kikasema mimi never, yani sitawahi kuja kukata tamaa, nitapambana mpaka yani ile.
Pumzi ya mwisho.
Yani mimi ni mtoto wa kimaskini ambaye najua kabisa sasa hapa nikifeli ugali wangu hapa, hakuna mtu ambaye atakuja kuniletea ugali. Lazima nikaze, nipambane, nitimize ndoto zangu. Iwe isiwe, yani nitaforce ili nipate ugali.
Sawa, tutarudi. Kwa maisha ambayo sasa hivi umeingia ya usanii, vipi wanakupaje ushirikiano na ili mpaka kuweza kufika hapo ulipofika, ambao tayari wale majina yao?
Mimi naweza kusema mpaka hapa nimefika, alhamdulillah, kwa mabraza zangu, kwa mfano Kaka Chei, Kidege, wanani, yani asilimia kubwa Matima, Tazali, yani asilimia kubwa macomedian ni watu ambao wana moyo mzuri sana. Wale watu jamani.
Waigizaji je?
Kwenye masuala ya uigizaji sisi sinanili sana kwa sababu mimi nagusa sana watu ambao wamegusa kwenye maisha yangu.
Maisha yako.
Yeah, lakini mimi nazungumzia ma content creator, ma comedian. Ma comedian wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu ni watu ambao wamenishika mkono mpaka hapa nimefika.
Okay.
Ni watu ambao wamenipa nafasi mimi ya kuonekana, kujulikana. Mimi naanza kushoot pengine na Tazali comedian nilikuwa na followers 3,000 Instagram. Nimekuja nikaja nikashoot na Kidege mpaka nikafika followers 10,000 na bado akanipokea. Kadiri unapoendelea kufanya vizuri zaidi unakutana na watu ambao wakubwa wanaokuona, ma content creator wakubwa, mara wamekupokea, mara wamekuchukua huyu, mara hivi. Kwa hiyo unajikuta unaongeza fan base kila siku na unafanya vitu vizuri. Kwa hiyo ma comedian ni watu ambao wana mchango mkubwa sana mpaka hapa nilipofika.
Nina dakika 2 zilizobaki kwamba inawezekana pia wanafanya hivi, labda kuna kitu wanakihitaji kutoka kwako, na wewe ukipata picha unaonaje?
Hapana. Hapana. Hapana.
Sidhani kama kuna kitu, kwa sababu wale wana uwezo wa kushuti na mtu yoyote.
Okay.
Wale wanatafutwa na watu wengi. Kwa hiyo hata kuja kukaa kufanya kazi na wewe ni kama baraka kwangu mimi naichukulia. Wanaweza kawa sema labda kuna kitu kwangu, huwezi jua, you never know. Lakini kwangu mimi kwa sababu kuna sehemu wananipeleka. Mimi kwangu hii ni kubwa sana. Nataka nitumie ni
Haijawahi kutokea mtu akakwambia naomba uache hizo kazi za sanaa, mimi nikuoe na baada ya hapo nikuhudumie?
Ipo hiyo. Na sana.
Isha kutokea? Isha kutokea?
Yes.
Alikuwa ni msanii ama si msanii?
Alikuwa sio msanii.
Alikuwa ni wa wapi huyo mtu, mfanyakazi, mfanyabiashara?
Ni kama ni mfanyabiashara tu hivi, akaniambia achana na mambo ya sanaa, mimi nataka nikuoe, sio nini na nini, nitakutafutia connection mimi na moja mbili tatu na hivi. Kwa hiyo kila nikitaka kumove hivi ananirudisha nyuma, kila nikitaka kumove hivi ananirudisha nyuma. Kwa hiyo hii kitu kwanza naomba niongee, ni inatesa sana na inarudisha nyuma sana kwa wasanii.
Hebu iongee.
Na yani naomba wakaka wa hivi wasije wakatufanyia hivi. Kwa sababu unakuta mtu wengi mwingine hata akwambii tu ile anataka tu anakuja hapa, mimi nimekupenda moja mbili tatu hivi na hivi hivi na hivi, anakujali, anakuhudumia vizuri hivi na hivi. Mwisho anaanza akishafika mbele anaanza kukupa mikakati yake sasa. Mimi hapo ashaanza kukupa maisha, anakupa pesa, unaelewa, unaishi maisha mazuri, afu mbele anakuambia bwana mimi sitaki kufanya sanaa. Nataka uache sanaa. Nataka uache kuigiza. Sipendi unavyojidhalilisha mtandaoni, labda unavyokaa uchi. Wakati yeye kanipenda, kaniona kule.
Vile vile.
Kaniona kule napambana nafanya kazi kule, ndo akanipenda kule. Leo hii huyo mtu ambaye ameniona amenipenda kule, ananikataza nisifuate kule. Aliyakuwa nikiangalia mimi nilisacrifice vitu vyangu vingi nyumbani, nikaonekana nikadharaulika hata na ndugu na majamaa na marafiki, nikatengwa kwa kupitia hii sanaa yangu. Leo hii niache kwa sababu yake yeye. Hiyo ni ngumu sana.
Okay.
Najikuta ndo unabaki kuwa single tu.
Kuolewa ni kuolewa na sanaa ni sanaa. Wakikwambia nataka nikuoe, lakini uendelee na sanaa yako, utakubali?
Nakubali inshallah.
Okay.
Sababu mimi ni Muislamu.
Poa sawa. Lakini tayari una mchumba ambaye labda ameshaenda kujitambulisha nyumbani?
Hapana, sina hata Inshallah naolewa.
Lakini akijitokeza?
Mimi mtoto wa Kiislamu jamani.
Asante. Iwe heri.
Amina.
Andaa akili na moyo, halafu twenzetu tukaandike historia kwa.